Yuboxtv.
Mheshimiwa Mbunge na mgeni rasmi, kama ilivyo kawaida ya kazi yoyote ile, huwa hapakosi changamoto kama yalivyo mafanikio. Zipo changamoto tunazokutana nazo sisi kama wavuvi na wananchi wako ambazo ni: moja, ufanyaji kazi wa leseni na ugumu katika utekelezaji. Hasa kwetu sisi ni kuwa leseni yetu ni ya dagaa, lakini inaendana na uvuvi wa sangara, ambapo leseni hiyo inatakiwa ifanye kazi siku 365 mwaka mzima, lakini tunafanya kazi siku 246, ambapo kwa mgawanyo wa mwezi ni siku 20 kila mwezi, na ndani ya siku 20 kuna siku za upepo, hivyo katika mwezi unajikuta umefanya kazi siku 7 mpaka 10. Wakati huo huo unajikuta unatakiwa kugharamia kambi, chakula, kulipia mikopo ya benki. Hivyo sisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, inatuia vigumu katika ufanyaji kazi. Mheshimiwa mbunge na mgeni rasmi, tunaomba mamlaka zinazohusika kutuangalia katika swala hili kwa kuweka usawa katika ufanyaji kazi ili hata katika siku 365 walau tufanye siku 300 ili kukizi gharama na kuendelea kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan.
Maombi yenu mmeyaleta, tumeyasikia. Mmeomba swala la nyavu 10, mmeziomba na mkasema bei yake. Sasa hapa mimi nasema tutashirikiana na Mheshimiwa Mashamba na mmezungumzia mfuko wa jimbo. Kwa tutaangalia kwenye mfuko wa jimbo, lakini tutaangalia kwenye ule mfuko mkubwa ambao unakopesha vijana bila riba. Na mfuko ule umesimama kwa miaka miwili. Umesimama kwa miaka miwili, sasa hivi umekusanya pesa nyingi ya kutosha. Mtakachowaomba nyinyi, hakikisheni vikundi vyenu vimesajiliwa vizuri, ili mtakapoleta maombi yenu kwa ajili ya kuwawezesha vitendea kazi, mtakuwa tayari kuyasukuma ili tuweze kuona tunakwenda namna gani. Igoma Igombe oye! Igombe safi. Sasa lingine, kuna watu wa kamati ya maafa wameomba vipaza sauti. Nadhani hivyo vitapatikana ndani ya wiki hii. Wasilianeni na katibu wangu mtapata. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo sio tatizo. Ombi langu, hizi pesa zilizoletwa zinahitaji kutumia mwalo ndani ya mita 60. Na wale wafadhili wetu wamekuwa wakipita pita hapa kuangalia mazingira. Niwaombe watakapoanza swala la uboreshaji, naomba zile mita 60 tuziache ili tuboreshewe mwalo wetu. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa sababu tunataka kuwekewa mazingira mazuri, na hiyo mtatumia nyinyi. Kwa hiyo ukiwa ndani ya mita 60, manake tayari utakuwa umeleta changamoto katika utekelezaji. Hizi bilioni 2.6 kwa Kayenze ndogo zisije zikarudi, maana wakija mara ya kwanza hamjatoka, mara ya pili bado mpo, ya tatu hizo pesa tutazikosa. Kwa hiyo mimi niombe sana na nimuombe tajiri mtoto ndugu Dennis, tuone namna na mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na timu yako, tuendelee kutoa elimu ili watu waweze kupisha pale, tuweze kuboreshewa mwalo wetu ili tuweze kufanya kazi katika mazingira mazuri. Hilo nawaomba sana. Lakini pia tuendelee kulinda rasilimali za uvuvi na tujiepushe na vitendo vya kutumia dhana haramu.
Hii shughuli za uvuvi nilizianza mnamo mwaka 2017 nikiwa na boti 4 na wafanyakazi 30. Mpaka kufikia leo kuna mafanikio ambayo tumeweza kuyapata kutoka 2017 mpaka leo 2024. Tumetoka kwa ongezeko la mitumbwi kutoka mitumbwi 4 mpaka mitumbwi 16. Tukiongeza moja ya mama inakuwa boti 17, zote zikiwa zinafanya kazi.
Niendelee kuwakumbusha wale watu wa Kayenze Ndogo mnaohitaji kujiunga na Chama cha Mapinduzi, na kwa wale wote mliopoteza kadi zenu, kadi zipo za kutosha.
Kuna changamoto za hapa na pale, lakini bado sio kikwazo kikubwa sana kuweza kusababisha tusiweze kusonga mbele. Mafanikio ni mengi kwa sababu kama umeona tumetoka boti 4 mpaka 17 ni kwamba mafanikio yapo.
Kwa hiyo unakuja hapa unapewa kadi mpya, usajili upo.
Kwa kama vijana wenzangu
Kwa hiyo tunawakaribisheni sana, tunawakaribisheni wanachama ambao mmeshapoteza kadi zenu za Chama cha Mapinduzi, na wale wote ambao hamjawahi kupata kadi, tunawakaribisheni mje mpate kadi za Chama cha Mapinduzi.
ni swala la kujituma, kwa sababu hii ni mojawapo ya ajira. Hata sisi tumesoma lakini tukaamua kujiajiri wenyewe, na ndio maana leo unaona tuna watu tunao tumewaajiri. Mpaka leo tuna takriban vijana 146 ambao wanatutegemea kwa ajili ya ajira.
Ili utambulike kwamba wewe ni mwanachama, lazima uwe na kadi yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo tunao kambini na tunawalipa kama tunawalipa Kwa hiyo vijana 146 kuwalipa kwa mwezi sio jambo dogo.
Kwa hiyo tuendelee kukumbushana Sogea kwenye tenti lako, pata utaratibu, andikisha jina lako, utapata kadi tayari.
Kwa hiyo kama vijana wenzangu ambao wapo nje huko wasione kwamba ziwa ni utajiri. Ni utajiri mradi uwe na malengo. Ukiwa na malengo utaona ni ajira. Lakini usipokuwa na malengo huwezi kuona ni ajira. Fursa ni kubwa na pia ziwa ni utajiri.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.